Karibu tena kwenye mwendelezo wa programu ya kudhibiti kisukari, na video hii tutaenda kuangalia namna insulin resistance au ukinzani wa insulin unavyotokea, na hapa tutaeleza kwa kina. Tunapotumia vyakula vyenye sukari ama carbohydrates. Ukisema carbs manake carbohydrates and sugars. Kwa hiyo tukitumia vyakula vyenye sukari nyingi au vyakula vya wanga, kinachotokea ni kwamba baada ya masaa mawili au masaa au saa moja na nusu hivi, kile chakula kitafyonzwa. Ule ufyonzaji wa chakula utakuwa umeshafanyika na ile sukari itakuwa imeshavunjwa kutoka kwenye, kama ilikuwa ni complex sugar kwenda kuwa simple sugar, yaani glucose. Kwa hiyo ikishavunjwa ile sukari inakuwa imeshaingia kwenye damu, na ikiwa kule kwenye damu tayari insulin inatemwa kutoka kwenye kongosho na kuingia kwenye damu kwa lengo la kwenda kurekebisha kiwango cha ile sukari. Kwa hiyo sasa, kwa mtu ambaye tayari ana insulin resistance, kinachotokea ni kwamba ile insulin ndiyo inayosaidia sukari ile glucose kuingia ndani ya seli kwa ajili ya kuzalisha nguvu. Lakini kwa sababu huyu mtu ameshaanza kuathirika, seli inazuia, na ndio insulin resistance inavyotokea. Seli inazuia glucose isiingie humu ndani, kwa hiyo inafunga hii milango, hizi njia ambazo ndio zilikuwa zinaruhusu ile seli kupitisha ile insulin, I mean ile glucose kuingia ndani. Kwa hiyo badala yake huu mwili wa huyo mtu inakuwa sukari au glucose ambayo imezalishwa haiwezi kufika ya kutosha kuingia kwenye seli. Sasa tatizo, mwili ukishagundua kwamba kuna shida, kongosho linachofanya badala ya kupunguza uzalishaji, badala ya kupunguza utemaji wa ile insulin, badala yake maadamu lengo halijafikiwa, kongosho linaongeza tena kiwango cha insulin. Kongosho huongeza insulin zaidi, na ndio insulin resistance inavyoendelea kuwa tatizo kubwa, kwamba inapokuwa insulin imejaribu kusaidia glucose kuingia ndani ya seli, lakini seli ikawa imezidiwa, ikasema hapana, hatuhitaji glucose zaidi. Badala ya kongosho kuacha kupeleka insulin zaidi, kongosho lenyewe linaona okay, kwa sababu lengo la ile insulin tuliyotoa mara ya kwanza halijafikiwa, kwa maana haijaingia ndani ya seli, tunachohitaji kufanya ni kupeleka insulin zaidi. Kwa hiyo kadri resistance inavyotokea, ongezeko la insulin nalo linaongezeka. Kadri seli zinavyopinga kuingia glucose ndani, ndivyo kongosho linavyozidi kuzalisha insulin. Kwa hiyo insulin itakuwa nyingi, lakini effect yake, uwezo wake wa kukabiliana na huu ukinzani inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tayari hili tatizo la insulin resistance linazidi kuwa kubwa, na hii hali sasa kitaalamu ndiyo tunaita diabetes. Na neno diabetes ni neno la Kigiriki.
Ambalo kwa lugha ya tafsiri manake ni pass au passing through. Passing through, yaani kupitiliza, kupitiliza, yaani ni kama kitu kinapoweza kuingia ndani na kutokea upande wa pili, kupitiliza, passing through. Sasa ni kitu gani kinapitiliza? Ni kinatoka kinaingilia upande mmoja kinatokea upande mwingine. Hapo maana yake ni sugars, ni sukari, kwamba mtu mwenye kisukari atakapokula, kwa sababu ya shida ya kongosho linavyoshindwa kuprocess ile sukari, basi ile sukari itapita kutoka kwa njia ya mkojo, na ndio maana wakaita passing through kwa maana ya diabetes. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha sukari kinabaki kwenye damu, na huyu mtu atakuwa sasa ile nguvu ambayo tulikuwa tunatarajia izalishwe kutokana na kile chakula chenye wanga ama sukari ile iliyoingia kwenye mwili inakuwa haifikii lengo. Sasa shida inakuja, mtu anaweza akaugua sasa endapo atakuwa na insulin resistance kwa muda mrefu. Tunasema huyu mtu ana kisukari tayari, ambapo tukisema mtu mwenye kisukari anaugua, hapa kitaalamu tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba, ngoja nifute kwanza hapa ili nigusie hiyo nukta muhimu. Kuugua kunakuja kwa sababu sukari, kama nilivyoielezea pale mwanzo, kwamba ni nishati. Ni kama unavyoona petroli kwenye gari ambayo inatumia petrol engine, ama diesel kama unavyoona kwenye gari inayotumia diesel engine. Sasa sukari ni chanzo cha nishati kwenye mwili wa mwanadamu, ikiwa inamaanisha kwamba ili mwili uweze kufanya kazi zinazohitaji nguvu ni lazima sukari iwe imeunguzwa ya kutosha. Kwa hiyo sasa huyu mtu ambaye ana nishati ikiwa imezidi kwenye damu, amezidiwa na nishati kwenye damu, madhara yake ni nini? Nishati hii ambayo ni sukari ina tabia ya kuunguza. Kama unavyoona petroli inalipuka, dizeli unaweza ukaiwasha ikalipuka. Nishati yoyote ina tabia hiyo. Sasa sukari nayo ambayo iko ndani ya mwili wako ina tabia ya kuunguza. Inaunguza nini? Inaunguza seli na inapelekea seli kufa. Inaunguza mishipa midogo inaitwa capillaries. Ikiungua hii mishipa inashindwa kufanya kazi vizuri, inashindwa kufanya kazi vizuri. Tunajua mishipa ya damu kazi yake ni kusambaza damu ili ipeleke oksijeni kwenye kila organ. Kila seli inahitaji kupata supply ya oxygen. Kwa hiyo sasa capillaries zikiwa zimeshindwa kufanya kazi vizuri, kwa maana hazipitishi vizuri damu kufikia kwenye zile seli zote na kufikia kwenye kujenga zile tishu zote. Kwa hiyo tayari huyu mtu ataanza kuugua magonjwa ambayo yanatokana na ile athari iliyofanywa na ile sukari kuunguza ile mishipa na kuua zile seli. Ikiungua mishipa ya kwenye kornea, ikiungua mishipa midogo ya kornea, sehemu fulani ya jicho hapa ambayo ndio inatoa taswira ya mtu aweze kuona, zikiungua zile capillaries, Huyu mtu atapatwa na upofu. Kwa tunapozungumza kuugua kwa mtu mwenye kisukari, inaweza ikawa ni upofu, kupofuka macho. Lakini mbili, huyu mtu anaweza akawa athari ile imefika kwenye figo, kwa maana capillaries za kwenye figo zimeungua. Zikiungua capillaries za kwenye figo, huyu mtu atapatwa na tatizo linaitwa kidney failure. Wakati mwingine sukari inaweza ikaunguza capillaries kwenye sehemu fulani ya ubongo. Zikiungua capillaries kwenye sehemu fulani ya ubongo, huyo mtu atapatwa na stroke. Akipatwa na stroke, nadhani tunajua hili tatizo ni kubwa kiasi gani kwa sasa hivi, kwa maana huyu capillaries kwenye ubongo ziliungua, damu ikaja ikaenda ikazipasua, zikamwagikia, damu ikamwagikia kwenye ubongo, na huyu mtu anapatwa na stroke. Kwa tunaposema kuumwa tunakusudia hivi. Lakini pia kwenye upande wa uzazi, capillaries zikiwa zimeungua, hasa kwa mwanaume, huyu mtu manake organ inayoshughulika na uzazi ya mwanaume itashindwa kufanya kazi vizuri, kwa sababu damu itakuwa haitembei sawasawa. Kwa hiyo huyu mtu atapatwa na upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo wale wanaotibu matatizo ya nguvu za kiume wanatakiwa pia wawe wanauliza wagonjwa wao kwamba tatizo linakuwa ni nini? Je, una kisukari? Kwa sababu huenda huyu mtu amepatwa na shida kwa sababu ya kisukari. Kama utampa dawa ambayo haijatibu kisukari, inaenda kutibu tu tatizo la nguvu za kiume, najiuliza hii tiba itaweza kukamilika kwa staili gani? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunapozungumza kuugua kwa mtu mwenye kisukari, tunakusudia matatizo haya hapa na mengine mengi mengi zaidi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni somo kuhusu insulin resistance kwa kina. Nadhani umeona namna ambavyo insulin resistance inavyotokea na kupelekea mtu kuanza kuugua endapo ile sukari itakuwa imekuwa ni nyingi sana, imezidi kwenye damu. Naomba tuishie hapa ili tukutane kwenye video inayofuata. Asante.